Wachezaji wanakuwa na uchovu.
Ndio MC Paul Eusebius yeye anatusikiliza hivi sasa, anasema katika ushambulizi ni eneo ambalo Young Africans wamejiimarisha mno msimu huu. Mpaka sasa Young Africans kwenye mechi 20 tu Yanga imeshafunga mabao 55. Msimu wa 2021-22 walipochukua ubingwa wa kwanza na Nabi walifunga mabao 49. Katika msimu mzima wastani goli 1.6.
Yeah.
Ina maana msimu huu wameivuka hiyo idadi wakiwa na mechi 10 bado. Msimu wa 2022-23 walimaliza na mabao 61, wastani wa goli 2.0. Msimu uliopita mwaka 2023-24 walimaliza na mabao 71, wastani wa 2.4. Anasema Paul Eusebius.
Na sasa hivi mpaka tunavyoongea Yanga wana wastani wa goli 2.6 kwa mchezo.
Aha, unamuongezea hapo. Sawa.
Kwa hiyo ya msimu uliopita ilikuwa kubwa, wastani mkubwa.
Mpaka sasa hivi kwa trend yao sasa hivi ndo wana wastani mkubwa.
Sawa.
Lakini kwa mfano alivyotoa ya msimu huu na ule msimu wa kwanza Yanga kutoa ubingwa.
Kama wataendelea hivi.
Ule wa Nabi.
Hiyo yes, hiyo wala haihitaji nguvu kwamba Yanga hii ina nguvu kiushambuliaji kushinda ile. Unajua ile ya msimu wa kwanza Yanga anachukua ubingwa. Kule mbele ilikuwa ni jeshi la mtu mmoja.
Yanga ya Mayele.
Ilikuwa ni Mayele peke yake ndo anaibeba ile safu ya ushambuliaji kule mbele. Kidogo pia na sio kidogo, alikuwa naye ana contribute kubwa Saido.
Yeah.
Saido alikuwa na, lakini of course Saido alikuwa na contribute.
Eti unasema kidogo wewe hapo.
Kidogo akajishtukia.
Yes, kuna moment nilikuwa nazikumbuka Saido naye alikuwa na mchango mkubwa sana. Japokuwa ule msimu nao hakuanza vizuri, alikuja kupata nafasi baada ya kuumia Yakuba. Ule upande ambao alikuwa anacheza Moloko, ule ndio ulikuwa hauchangii kitu kabisa. Lakini msimu huu upande ule wa kulia ulikuwa hauchangii.
Upande wa kulia.
Lakini msimu huu angalia ile eneo lao la mbele. Kuna magoli kwa Dube, ameshachangia magoli 17, goli 10 na assist 7. Kuna magoli kwa Mzize, ameshafunga magoli 10, assist 3 sijui 2 2.
Assist mbili. Mbili.
Na bado kuna magoli kwa Pacome, ana goli 7 na assist 6. Tena hapo kuna Aziz naye ana magoli yake nafikiri kama 5 6 hivi. Kwa hiyo wale wa mbele wote wanachangia.
Bado Max hujamu Mudathiri.
Bado Max Mudathir naye anachangia. Kwa hiyo hii Yanga ya hii misimu miwili mitatu, hususan hii misimu miwili, wachezaji wa mbele wote kule wana step up na wanafunga sana. Kwa hiyo inaeleweka kabisa kuona kwa nini Yanga ya hivi karibuni wanafunga sana magoli.
Kuna